Itoboa siri nzito pamoja na uchafu wote ambao aliwahi kufanya Harmonize TZ, na hii imetokea baada ya maswali mengi sana ambayo aliwahi kuulizwa SARAH kuhusiana na hatima ya kimahusiano ya kimapenzi kati yake yeye pamoja na Harmonize TZ. Sasa mambo yakawa ni mengi kinoma noma, stories zikawa ni nyingi. Story hizi zikamfanya SARAH akose usingizi kutokana na maswali mengi sana ambayo anaulizwa kuhusiana na kwa nini sasa hivi hayuko katika mahusiano ya kimapenzi na Harmonize TZ. Sasa mambo yalivyokuwa yamezidi kwenda ndivyo ambavyo SARAH ikabidi awaahidi mashabiki wake kuhusiana na kile ambacho kiliendelea kufanyika, na akasema kwamba ipo siku atafanya interview ambayo atazungumza ukweli wote ule ambao ulikuwa unaendelea kati yake yeye pamoja na Harmonize. Sasa mambo yakawa ni mengi kinoma noma. Wanasemaga kwamba kumekucha na kitu ambacho kinazungumzwaga sana basi kinakuja kutokea. Yaani anazungumzia kwamba lisemalo lipo ama kama alipo basi linafuata. Na stories zilikuwa ni nyingi sana kuhusiana na mahusiano kati ya Harmonize pamoja na SARAH. Mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, watu walisema kwamba ipo time ama ipo siku wawili hao wataachana katika mahusiano ya kimapenzi. Ndivyo ambavyo imekuja kutokea. Sasa mchongo ni kwamba unaitazama kwa mara ya kwanza, naitwa Kim Media, hakikisha una subscribe, una like pia una comment, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Always tunahakikisha kwamba tunapita katika chochoro zote za nchi ya Tanzania 255 kuhakikisha tunakuletea matukio yote makali hot ambayo anafanya vizuri kina manoma kwenye social media, tunakusogezea pia, unapata time nzuri pia kuenjoy, lakini pia usienjoy peke yako, hakikisha pia una share kile ambacho unakitazama kwa shughuli zako, yani ndugu, jamaa, rafiki, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Nyuma kipata naitwa Osman Rogers Buton OG, babake na Irene kabisa. Karibu, asante sana kwa kuchagua Kim Media, si ndio? Yes bana, stories zilikuwa ni nyingi sana kina mwanaume, hususan katika mahusiano ya kimapenzi kati ya SARAH pamoja na Harmonize TZ. Sasa watu wengi sana walikuwa na hamu walikuwa na hamu ya kufahamu kile ambacho kilitokea kati ya Harmonize pamoja na SARAH, ambao wawili hawa walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi mazito kinoma noma, na mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo alionekana Harmonize yuko na Kajala Masanja, na watu wakajiuliza sana vipi hatima ya kimahusiano ya kimapenzi kati ya SARAH pamoja na Harmonize. Mambo yalikuwa ni mengi, kila mtu akawa anazungumza la kwake, lakini watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu chanzo ambacho kilisababisha wawili hawa kutokuwa tena katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, na siku hizo ambazo zilitokea tofauti kubwa sana kati ya SARAH pamoja na Harmonize pale ambapo tuliona ujio wa Zuu Konde, ambapo alikuwa ametambulishwa kusema kwamba Harmonize anaandika ujumbe mrefu ambao ulikuwa unamlenga Zuu na nini na nini. Mambo yalikuwa ni mengi na watu wakasema kwamba chanzo cha ugomvi wa Harmonize pamoja na SARAH kilisababishwa na uwepo wa Zuu, na wakasema kwamba kutokana na labda Harmonize alimchiti SARAH kutokana na labda alikuwa na mtoto mwingine labda Zuu na nini na nini. Stories zikawa ni nyingi kina mwanamke. Sasa hapa ndipo ambapo yale maswali ambayo watu walikuwa wanajiuliza kuhusiana na Harmonize kusema kwamba Harmonize alikodisha mtoto ambaye anaitwa Zuu, ndio ambapo tunapata majibu yake. Sasa hapa ndipo ambapo mbanga zinazidi kuendelea mbele, na nikukumbushe kwamba kulikuwa kuna stories za kusema kwamba Harmonize alimkodisha Zuu na zile skendo zote zile ambazo zilikuwa zinatokea, labda ugomvi wa Harmonize pamoja na Mama Zuu, ni kwamba Harmonize alikuwa ameplani ili mradi basi ahakikishe kwamba ile tour yake ambayo alikuwa anaifanya labda iendelee na watu wapate attention na waendelee kusupport kile ambacho kinafanyika. Sasa majibu ndiyo ambapo tumeyapata hapa kutokana na kile ambacho amekizungumza SARAH. Na SARAH amesema kwamba mwezi wa 3 mwaka 2020 ndipo ambapo aliona mabadiliko ya mshikaji, kusema kwamba mshikaji alikuwa analala sana nje. Harmonize ilikuwa inafikia time kwamba alikuwa haonekani yuko sawa sana kwa mke wake ambaye alikuwa ni SARAH, na SARAH akawa anajiuliza maswali mengi sana, kwa nini mshikaji siku hizi kama amebadilika hivi, alali ndani, yuko nje siku zote, na heshima ikapungua kwa SARAH. Na nikukumbushe kwamba SARAH alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa na mchango mkubwa sana katika maisha ya Harmonize, na nikukumbushe kwamba jamaa alivyotoka WCB kulikuwa kuna stories za kusema kwamba SARAH ni mtu wa pekee kabisa ambaye alikuwa ameweka nguvu kubwa sana ya pesa kuhakikisha kwamba Harmonize amesimama vile ambavyo amesimama. Inawezekana mkubwa sana SARAH kama asingekuwepo katika maisha ya Harmonize, basi SARAH sasa ya Harmonize asingekuwa na kitu kinaitwa Konde Gang Music Worldwide, kwa sababu uwepo wa SARAH ndio ambao umemfanya Harmonize kufikia vile ambavyo amefika. Na watu wakasema kwamba isingekuwa basi SARAH, Harmonize angeaibika kinoma noma kwenye kile ambacho alikifanya kutoka katika lebo ya WCB. Mambo gani mengi kinoma noma, na wengine wakasema kwamba jeuri ya Harmonize pale ambapo alikuwa na SARAH ndio ambayo ilimfanya Harmonize kutoka WCB na nini na nini. Kwa story kama hizo ndizo ambazo zinaonyesha kabisa SARAH alikuwa na umuhimu mkubwa sana katika maisha ya Harmonize, na pale ambapo alibadilika katika mwezi wa 3 mwaka 2020 ndipo ambapo SARAH akaona yes, hapa kuna kitu ambacho kinaendelea.
Lakini baada ya miezi miwili SARAH akaenda Italia, na unajua katika mwezi wa tatu mwaka jana 2020 kulikuwa kuna swala zima la corona. Mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma. Kwa hiyo SARAH akaona kwamba ni muda sahihi sana wa kukaa na familia yake kule, ili mradi basi ahakikishe kwamba kuna usalama fulani na nini na nini. Kama unavyojua bwana, kulikuwa kuna mambo ya karantini na nini. Kwa hiyo SARAH akaamua aende zake Italia kwa ajili ya kukaa na familia yake. Sasa pale ambapo aliondoka, unajua watu wawili ambao wapo katika mahusiano ya kimapenzi ni nadra sana kuona kwamba mtu ameondoka alafu simu. Sasa pale ambapo SARAH aliondoka hakupata simu ya Harmonize wala kupata maneno ya Harmonize kusema kwamba Harmonize amemiss SARAH. SARAH akaona pia hilo ni jambo la pili ambalo lilimpa wasiwasi kinoma noma kusema kwamba hapa kuna tofauti kubwa sana ya Harmonize kusema kwamba sasa hivi jamaa atakuwa na chiti. Na tetesi za kutoka na Kajala zilitokea pale ambapo mwaka 2020 Oktoba, na pale kulikuwa kuna tetesi fulani za kusema kwamba Harmonize anatoka na Kajala, na mwisho wa siku zilipomfikia SARAH alijaribu kumuuliza Harmonize, na Harmonize alimjibu SARAH kusema kwamba Kajala Masanja ni mtu fulani hivi ambaye mwenye umri mkubwa, kwa hiyo hii Harmonize haizi akadate na Kajala kabisa. Na hivyo ndivyo ambavyo alivyojibu mshikaji, lakini pia akaongezea na kusema kwamba Kajala ni mtu ambaye anamheshimu, ni kama dada yake. Kwa hiyo SARAH alivyoona mambo amezidi kuwa makubwa, tetesi zilizidi sana kuwa kubwa, na mwisho wa siku SARAH akaamua kwenda zake Italia, na ambapo mpaka sasa hivi ndipo ambapo anaishi. Anaona kabisa jamaa hana malengo yoyote ya pamoja yake, pamoja yeye pamoja na SARAH, basi anaona kwamba sio kitu kizuri sana kuendelea kukaa ama kuendelea kumlazimisha Harmonize aendelee kumpenda yeye. Kwa hiyo mwisho wa siku SARAH akaamua kusepa zake, na si kama zile skendo ambazo tulikuwa tunazisikia kusema kwamba labda SARAH alikasirika kutokana na uwepo labda wa Zuu na nini na nini. Kwa hiyo ile issue ya Zuu ni issue ambayo iliplaniwa na mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo mwisho wa siku Zuu inawezekana kabisa sio damu ya Harmonize. Na mwisho wa siku kile ambacho kilimlenga, kilimkera sana SARAH ama kilimuuzi sana SARAH kumfanya mpaka SARAH akaondoka ni uwepo wa Kajala Masanja. Kwa hiyo Kajala amekuja kuvuruga mahusiano ya kimapenzi kati ya Harmonize pamoja na SARAH TZ. Kwa hiyo mambo ni mengi kina mwanaume ambaye anaendelea, mambo mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na ukweli ambao ameusema SARAH. Watu wameona kwamba Harmonize ni mtu fulani hivi ambaye ni snitch kina mwanaume. Ndio maana WCB kuna watu ambao wanasema kwamba Harmonize ni mtu fulani snitch sana na ni mtu fulani hivi ambaye ni mnafiki. Kwa hiyo mengi sana ambayo aliwahi kufanyiwa na SARAH hakujali, mwisho wa siku akaamua kumchiti na mambo yake yanazidi kwenda pale ambapo umeona kabisa basi ana pesa za kutosha na mambo mengi sana ambayo anaonyesha sasa hivi nowadays. Siku sio nyingi sana jamaa alikuwa amemzawadia Kajala Masanja clown mpya kabisa. Mambo naona kwamba mahusiano yake mapenzi yanaendelea kwa moto hot, lakini mambo yanazidi kuwa mabaya kwa upande wa SARAH. Bana, hizo hapo ni update ambazo nimekusogezea kupitia Kim Media. Hakikisha una subscribe na like na kucomment, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Nyuma kipaza naitwa Otman Rogers, babake na Aileen kabisa. Kwa heri kwa sasa.